Exclusively leo kupitia Fresh TV nimefanikiwa kumpata moja kati ya malegend, moja kati ya watu ambao wana historia nzuri sana hususa katika swala zima la ufungaji hapa nchini kwetu Tanzania. Na unapozungumzia mfungaji bora wa ligi kuu ambaye aliwahi kupachika magoli mengi zaidi kwenye msimu mmoja, alipatikana msimu wa mwaka 1999. Bana, ni miaka 23 mpaka sasa Tanzania bara pamoja na visiwani pia unaweza ukaunganisha ukawapa lawama hii, hawajawahi kufikia rekodi hii ambayo aliweka Mohamed Hussein almaarufu kama Mmachinga. Nipo na Mmachinga hapa kaka, heshima yako.
Marhaba.
Na joto limekuwa ni kubwa sana hususa kwenye kuelekea ubingwa msimu huu, lakini pia hususa kwenye kutafuta kiatu cha dhahabu au ile tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mayele alionekana kuwa kwenye nafasi nzuri, lakini pia alionekana kuwa na uwezo mzuri. Nafikiri nini kinamkwamisha? Mechi ya tatu mpaka sasa hajafanya chochote.
Ni vitu tu ambavyo mchezaji kama mchezaji anatakiwa ajitambue na ajue umuhimu wake kwenye timu na umuhimu wake yeye kama yeye binafsi yani. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza vikamkuta mchezaji yeyote. Kwa hiyo kinachotakiwa ni juhudi binafsi. Akiongeza juhudi binafsi basi nadhani mambo yanaweza kawa mazuri kwake.
Kwenye top 3 ya wafungaji bora ambao wanaonekana mbio kidogo zinakuwa zina mvuto kwao, yupo Mayele, yupo Reranti Lusajo kutoka Namungo, yupo na George Mpole kutoka Geita Gold wa chimba dhahabu. Hawa nani unafikiri ni favorite zaidi kwenye kuchukua kiatu msimu huu?
Mimi nasema kati yao hao watu watatu yoyote yule anaweza akachukua hiki kiatu cha dhahabu.
Yoyote kati ya watu watatu anaweza akachukua kiatu cha dhahabu. George Mpole pia hajaiona goli siku ya jana, lakini pia Namungo kwa kitambo sasa tumeshuhudia Lusajo alioni goli. Hivi tatizo linakuwa wapi hususa kwa mastriker wetu wa Tanzania wa Kibongo?
Tatizo ni kama mwanzo nilisema juhudi binafsi. Kwa hiyo unapokuwa unakosa magoli au hujapata magoli, kwa hiyo wewe unakuwa unajua kabisa mimi sasa hivi ni mchezaji ambaye nategemewa kwenye timu, alafu mabeki watakuwa wananikamia sana. Kwa hiyo yeye anatakiwa afanye juhudi binafsi ya nini? Kama nimeweza kupiga mipira miwili nimekosa goli, kwa nini hii nisiingie ndani mwenyewe nikaenda kufunga? Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni kujitambua tu wenyewe wachezaji kama wachezaji. Nafasi wanazozipata zile, huwezi kupata nafasi kubwa sana, lakini nafasi ndogo akiipata, akiitumia, basi anaweza akapata mafanikio mazuri.
Umezungumzia swala la nafasi. Tunaona timu hivi ina mchango gani kwenye kumtengenezea striker wao nafasi? Watu wametoa malalamiko sana kwa kitendo alichokifanya Faisal Salum Abdalla kumtafutia nafasi ya kufunga Mayele, lakini pia Mayele hakuwa sio official penalty kicker wa Yanga, lakini pia akapewa penalty, labda hii ni kwa sababu tu ya kumfavor aweze kuchukua kiatu. Timu inatakiwa kukua kwenye wakati gani ili kuhakikisha basi mchezaji wao anafikia malengo yake?
Yaani kwanza yule Faisal hajafanya kitu kibaya, kwa sababu kweli wanamtengenezea yule kupata magoli mengi. Kwa hiyo kitu alichokifanya ni kitu muhimu sana. Sema bahati mbaya tu ule mpira haukuwa katika eneo zuri la kufunga au la kumalizia. Lakini kwa kweli Faisal alifanya kitu kizuri, yani wanamtengenezea yule apate magoli mengi. Hata imetokea penati. Penati vile vile wamemtengenezea yule apate magoli mengi. Lakini bahati mbaya alikosa. Lakini hii ni changamoto ya kwenye mpira, sio?
Ukiwa kama kocha kwa sasa hivi, mchezaji ambaye hapigi faulo lakini pia hapigi penati, hivi kuna uwezekano kweli akawa kwenye mbio za kiatu cha ufungaji bora akaweza kuchukua?
Hivyo vitu ni lazima uvifanyie mazoezi. Wakati unafanya mazoezi unajua kabisa haya mazoezi nafanya kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo haiwezekani leo tu mimi nije nipige penati wakati sijafanyia mazoezi au kona au faulo sijafanya mazoezi. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanatakiwa lazima wawe makini yani.
Lakini ungewashauri nini kwenye vipande kama hivyo kuhakikisha basi wanapiga mipira ya set pieces, lakini pia penati, labda ma striker wajitambue au wawe kwenye utayari gani ili kuhakikisha basi wanaweza ku maintain kupata magoli kama hayo?
Vitu kama hivyo vinatakiwa lazima tuvianze mazoezini. Kwa hiyo walimu wanatakiwa wavifanyie kazi kwenye mazoezi, alafu vikitokea kwenye mechi wanafanya kwa sababu tayari wamesha training. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwa makini na kufuata mafunzo ya walimu.
Wana struggle pia ingawaje kuna gap la point na unaona kweli wakinyenyua wako hapa msimu huu.
Mimi kwa kweli nina uhakika timu yangu ya Yanga ina malengo mazuri na wamejiwekea malengo yao ya kupata ubingwa. Na mimi naona kabisa mbio za ubingwa yani ziko sawa. Wasiangalie tu kwa sababu tumetoa draw mechi mbili tatu, lakini bado wana nia ya kupata ubingwa.
Mechi mbili mtawalia hajafunga Mayele, wanasema Yanga tayari ukimdhibiti Mayele imedhibitiwa. Hili swala lina ukweli ndani yake?
Hilo swala hapana, kwa sababu Yanga wamesajili wachezaji 30. Kwa hiyo mchezaji yeyote atakayepata nafasi ya kucheza anao uwezo wa kufunga, sio Mayele tu. Yeah.
Tukipata matokeo ya sare watu wengi tunasema ligi ni ngumu, ila kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Yanga yupo pale alipo kwa sababu ligi ni ina wachezaji ina timu dhaifu nyingi.
Hapana, ligi ya mwaka huu ni ngumu na ligi ya mwaka huu ina upinzani haswa. Unaona jinsi gani timu za mikoani nazo zinavyojitolea, yani kupambana kutaka wasishuke na wengine wabaki kwenye ligi. Kwa hiyo yani unaona kabisa ligi ina mvuto, na kwa sababu mvuto umekuja kutokana na jinsi gani pesa zilivyo za washindi. Na kwa hiyo yani Azam kama Azam wametengeneza ligi iwe ya upinzani sana.